Dalili ya tatu ni pamoja na kuota unapigana. Dalili ya tatu ni pamoja na kuota unapigana bila ya kujali unapigana na nani. Unaweza kuwa unapigana na mnyama, unapigana na mtu, unapigana na ndege na kadhalika. Lakini dalili au ndoto ya kuota unapigana, hii ni katika ndoto mbaya na zinaashiria madhara makubwa ya kutoka kwenye mafanikio na kwenda kwenye shida, kwa sababu kuota unapigana, hii ni ishara kwamba wewe una maadui wanakuzunguka na wanapambana na wewe, isipokuwa wewe unapambana nao ima kwa dua au kwa swala. Lakini kumbuka kwamba akumulikae mchana usiku lazima akuchome, na mdharau mwiba mguu huota tende. Mdharau mwiba mguu huota tende. Kwa hiyo ni shauri tu, ukiona una ndoto unapigana, basi fanya jitihada kutafuta mtu wa kusaidia, kwa sababu hiyo inaashiria unakwenda kushindwa au kwenda kukamatwa, kwa sababu kwenye ngumi au mapambano kuna matokeo mawili tu: kushindwa, kushinda, kushindwa, kushinda. Hakunaga draw kwenye mapambano, kuna kushinda na kushindwa. Basi hiyo ndo kanuni ya mapambano dhidi yako na maadui zako. Lakini pia kuota una mimba. Lakini pia kwa upande wa wanawake kuota una mimba. Kwa baadhi ya wanawake anaota ana mimba. Ukijiona unaota ana mimba, basi wewe una dalili kuwa una nguvu za giza mbaya katika mwili wako zinazokuharibu mustakabali mzima wa maisha yako. Dalili ya tano ni pamoja na kuota unanyonyesha. Dalili ya tano ni pamoja na kuota unanyonyesha. Kuota unanyonyesha, hii inaashiria kwamba wewe una jini mchafu katika mwili na amefanya maamuzi ya kuanza kuishi na wewe, na inawezekana kuota unanyonyesha, hii ni dalili kwamba una shetani mbaya ambaye katika mwili wako anadili na wewe, analeta madhara makubwa, kwa sababu kuota unanyonyesha una dalili ya kuwa na jini mahaba ambaye ameshadili na wewe, amezaa na wewe, na sasa una watoto wa kijini unawalea, ambao kwa mara nyingi watoto hawa wa kijini wanapokuwa ndani ya mwili wako au unapokuwa nao, basi ziko dalili zinazitokeza. Kwa mfano, kuota kuna au kuhisi kama vile una kitu kinacheza tumboni, kuhisi kama vile mtoto anacheza tumboni. Mara nyingi wako baadhi ya wanawake anaweza akahisi dalili zote za mimba, mtoto anacheza tumboni, akawa amefunga hedhi yake, anapata constipation na kadhalika, zile dalili zote za mimba anazipata. Lakini mara nyingi kuota unanyonyesha ni dalili ya kuwa una jini mchafu wa kiume ambaye yeye anaishi na wewe kama mke wake. Dalili ya sita ni pamoja na kuota unajifungua au kuota dalili ya sita ni pamoja na kuota unajifungua au umeshajifungua. Dalili ya sita ni kuota unajifungua au umeshajifungua, tayari una mtoto pembeni yako. Dalili ya saba ni kuota unafunga ndoa. Dalili ya saba ni kuota kuna mwanamume anakuoa au kuna mwanamke anakuoa, maana yake unafunga ndoa. Dalili ya nane ni kuota ng'ombe. Anaweza kuwa wanakukimbiza, inaweza kuwa unawachunga na kadhalika, lakini dalili ya nane ni kuota ng'ombe. Mara nyingi ndoto ya kuota ng'ombe usiku inaashiria hatari, na hata ukiota mchana kwa baadhi ya watu inaashiria hatari. Dalili ya tisa ni kuota simba, ima katika msitu amekaa wanakukimbiza na kadhalika. Dalili ya tisa ni kuota simba. Dalili ya 10 ni kuota upo katika maji. Hii haijalishi, inaweza kuwa unaogelea, unavuka, unayaona, kuna mitumbwi hivyo na kadhalika, lakini mara nyingi dalili ya kuota kwenye maji inaashiria kwamba wewe una jini subiani. Dalili ya 11 ni pamoja na kuota unakula vyakula, na mara nyingi inaweza kuwa nyama au vyakula vinavyoambatana na nyama, au kuona watu wanapika au wewe mwenyewe ukawa unashiriki kupika. Hiyo ni katika dalili mbaya katika maisha yako, na kwamba utakuwa na nguvu ya giza inayokwenda kusababisha kuharibikiwa katika maisha yako. Dalili ya 12 ni kuota unapaa angani. Dalili ya 12 ni kuota unapaa angani. Mara unaona unachezesha mikono yako, unahisi kama una mbawa, unapaa angani. Wakati mwingine inaweza kuwa umekaa alafu kuna mtu au hatari inataka kukifikia, basi wakati nakaribia tu ile hatari unajihisi umepata mbawa, umepata nguvu, unachezesha mbawa zako au mikono yako, unajikuta unaota unakwenda juu. Watu wengi wanadhani ndoto hii ni nzuri. Naomba nikuambie friend, ndoto hii sio nzuri. Kuota unakimbizwa kisha ukawa unapaa angani Ndoto hii inaashiria una majini wabaya ambao wanataka kazi za uganga na wanajiandaa kukuaminisha kwamba wao ni msaada mkubwa kwako na wanataka kukuharibia maisha. Na mara nyingi wanakuwa ni majini mahaba waliojificha kwa sura ya majini wa uganga ambao kazi yao kubwa ni kukuharibia maisha. Dalili ya 13 katika hizi za kuota ni pamoja na kuota unapaa angani, kuota unapaa, kuota uko msibani. Dalili ya 13 ni kuota uko msibani, ama unazika au unashughulika na maandalizi ya msiba na kadhalika. Hiyo ni dalili mbaya. Kuota uko msibani, hiyo ni katika dalili mbaya. Au kuota uko na wafu, watu waliokufa, unazungumza nao, unabadilishana nao, na pengine kuota mtu aliyekufa anakuita alafu ukamfuata kule alipo. Mara nyingi inaashiria kwamba utapoteza uhai unapoota maiti anakuita au mtu aliyekufa anakuita alafu wewe ukawa unakwenda. Hiyo ni katika dalili mbaya kwamba unaweza kupoteza maisha au kufa haraka. Kama ilivyo ndoto ya kuota jogoo kuku anawika karibu na nyumba yako, hiyo ni katika ndoto mbaya. Dalili ya 14 ni kuota unazikwa. Dalili mbaya ya 14 ni kuota unazikwa, yani watu wakawa wanazungumza au wewe umekaa lakini uko ndani ya sanda au umewekwa kwenye sanduku au umewekwa kwenye kaburi, watu wanakuzika. Sasa zitatofautiana madhara ya ndoto hii kwa step ya mazishi. Kuna wengine anakuwa tu anaota ameshachukuliwa, anawekwa kwenye kaburi, anashtuka. Kuna mwingine anachukuliwa, anawekwa kwenye kaburi, anafukiwa, kisha ndo anashtuka. Sasa ndoto hii inaweza kubadilika ukubwa wake kulingana na namna ya hatua ambayo mazishi yako yalikuwa yakifanyika. Kwa ni katika ndoto mbaya unatakiwa kutafutia njia kutatua changamoto za matatizo yako. Na dalili ya 15 na ya mwisho ni kuota upo shuleni au uko kijijini kwenu. Kuna baadhi ya watu anaota yuko shuleni, anasoma tena, anafanya mtihani, au yuko tu kijijini kwao, maisha ya zamani anajikuta kayarudia kidogo. Hii ni katika ndoto mbaya, inaashiria kurudi nyuma kimaisha na mizimu kukushika katika maisha yako. Ni katika ndoto mbaya za kuashiria kwamba wewe una tatizo. Mpenzi mtazamaji, unaowasikiliza sasa ni Islah, unasikiliza na kuwaona hapo mbele yako ni Islah Islamic Foundation, wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center, na tunakwenda kukuelezea changamoto zinazoweza kuthibitishia kwamba wewe umepatwa na miguso ya uchawi, majini au vifungo vinavyotokana na hasadi. Ndicho ambacho tunakwenda kukieleza hapa. Na wewe msikilizaji wangu, mwisho kabisa tutakwenda kukupa dawa au tiba halisi na kamili iliyotimia baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu na majaribio yaliyokwenda kutokea kuleta matokeo chanya kwa watu wenye tatizo nitakaloendelea kulisema hapa na wenye dalili za mfano wa haya nayoenda kueleza hapa. Tulisema dalili ya pili au dalili za pili za mtu mwenye tatizo hili ni zile tunazoziita zisizokuwa za wazi, yaani hazionekani kwa macho, hazithibitiki kwenye ndoto, lakini zinajitokeza katika baadhi ya nyakati kuthibitisha kwamba wewe unasumbuliwa na tatizo la nguvu za giza katika maisha yako. Inaweza kuwa hasadi, uchawi au inaweza kuwa majini wachafu. Mpenzi mtazamaji, unawezaje kuziona na kuzitambua dalili hizo katika mwili wako? Dalili hizi ni tofauti na zile za ndoto, ndio maana hizi tukaziita dalili zisizokuwa za wazi. Dalili ya kwanza ni kuota vitu vinacheza tumboni kama mtoto. Vitu vinacheza tumboni kana kwamba mwanamke ana mimba. Dalili ya pili ni pamoja kupata na vichezo vya mwili, yani kama mtu anakuchanja mwilini au sisimizi anatembea au kuhisi kama vile tandabui katika mwili na kadhalika na kadhalika, au vichomi, joto jingi, baridi kali la ghafla na kadhalika. Dalili ya tatu ni pamoja na kupoteza hamu ya tendo la ndoa bila ya kujali wewe ni mwanamke au mwanamme, kupoteza tu hamu ya tendo la ndoa, na wakati mwingine kulichukia hata kwa mwenzi wako, mume wako au mkeo, ukawa hutamani kukutana naye katika tendo la ndoa. Dalili ya nne ni pamoja na kuwa na hasira zilizopitiliza zinazojitokeza mara kwa mara.